Na serikali inatumia takriban bilioni 33.3 kila mwezi kwa ajili ya ufadhili wa elimu bila ada. Eneo lingine, serikali imeendelea kuajiri walimu ambapo mwaka 2022 2023 jumla ya walimu 13,130 waliajiriwa na kupangiwa katika maeneo mbalimbali yenye upungufu wa walimu. Lakini natambua kwamba kwa mwezi huu Januari na Februari tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI tunacho kibali cha ajira na tutatangaza hivi punde ajira za walimu. Takriban walimu pamoja na maafisa afya wapatao 20,000, karibu 23,000 wataajiriwa hivi karibuni. Serikali pia imefanikiwa kuwapandisha walimu 227,263 madaraja na kuwalipa walimu wa ajira mpya stahiki zao. Na kwa sasa serikali inaendelea kupitia madaraja na vyeo vya walimu wote waliocheleweshwa kupandishwa madaraja yao ili kuhakikisha kuwa wamewekewa au wamewekwa kwenye madaraja na vyeo vinavyostahili.
Kwa mwaka huu sisi tunatarajia kusajili wanafunzi 84,600 wa darasa la kwanza. Mheshimiwa Waziri, idadi hiyo itahitaji jumla ya madarasa 2638 na madawati kama 39,000. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna upungufu wa madarasa kama 1100 na madawati kama 10,200. Tuko kwenye mikakati ya kukabiliana na upungufu huo na shule mpya, nataka kusema mpya kabisa, 18 za msingi zenye jumla ya madarasa 164 zimekamilika kwa mwaka huu na zimeshasajiliwa.